Na kila asubuhi hapa ndani ya AlhudaTV tuna utamu ambao tunakuandalia.
Mnawahamasisha watu wengi.
Mandhari tumekuandalia umuhimu wa kuwa mzuri katika maisha.
Afya ni neema kubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na afya ndio utajiri mkubwa kwetu sote. Sitakosa kukufahamisha mengi kuhusu lishe bora.
Ungana nao timu kubwa: Madina Eid, Ali Salim, Shuaib Ali, Samira Galoro na Nur.
Everyone can view us anytime through our mobile application. It is our way to ensure you do not miss.
Watazamaji, mpendwa mtazamaji, ikiwa unami ndugu yako Daktari Sheikh Wakili Hassan Kinyua Omari kama mwenyeji wako. Jana nilipotoka hapa nilikuwa nasema host, akina Wala bin Wala kaambia mwalimu, ukiwa hapo unasema wewe ni mwenyeji. Kwa hivyo ukisikia mwenyeji ujue ni host, mpendwa mtazamaji. Na leo mpendwa mtazamaji, Chamshama,
Thank you.
welcome. Mpendwa mtazamaji, bila shaka leo itakuwa ni kazi kwangu kuweza kukumbuka hilo jina. Ingekuwa nataka tutaweza kusaidiana nawe mpaka mwisho, itakuwa tumelipata vizuri. Na Fatma Chamshama yeye ni content creator na atatueleza content creation Fariji.
Kabisa.
Ukimwona wewe unaona Fariji, na anafanya kazi nyingi sana katika prison zetu nchini Kenya na vile kutengeza mayouth, na hasa wale ambao kama walikuwa wapigwa kaba wakaachiliwa, anawasaidia sana. AlhudaTV.
Asante.
Itakuwa ni vizuri wewe mwenyewe ujieleze kwa mtazamaji ni nani, ndio angalau mtazamaji kuona kule tao au akusalimia akijua ni celeb fulani.
Chamshama, as vile ambavyo umesema, I'm a content creator, film production. Fatma Chamshama has a company, covers the youth, what the youth are going through underground. Hapa havionekani. So in that regard, I went back and did a company, yeah? Inaitwa Paka Pictures Production. Paka Pictures Productions, especially same youth programs ama youth empowerment programs. Yeah, so every content that we have goes line in line with youth and empowerment.
Naam. Kwa hivyo hata majina yake yanapelekana vizuri sana mtazamaji.
Yes. Yeah.
Unajua kuna watu wengine majina yao yanaenda tu pa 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 mara moja, lakini mengine yanaenda kipanda kama jina lako. Karibu sana kuwa nawe hapa.
Thank you, thank you.
Sasa tunataka umueleze mtazamaji akisikia content creator. Nimesikia umetaja kitu kama film, lakini sitaki kupreempt chochote. Tueleze content creation ni nini?
Content creation in the field of art is whereby unaweza ukafanya document and creating. Those are contents, all of them. So it doesn't matter unafanya kitu gani, but all of them are just included in one cluster, which is arts. And that is arts. No.
Aeleze Fariji wakishirikiana na Peace League Africa walipatana wapi na Fatuma Chamshama?
Shughuli zetu kama unavyojua daktari ni mashinani, ni vijana, ni art, ni spoti. Tunasemanga in English, tunasemanga there are 5 touch points kushika vijana. Katika shamra zetu za Peace League Africa Fariji, tukaanza pia kuingiana na youth. Manake hao youth ukiwashika, ukiwaleta pamoja, what is that one message you send to them? Unawaambia nini? What else can you do? One of the other key things that they do is arts. I'm happy my sister hapo hivyo ameweka kidogo, amesema art sio uchoraji, sio kupaka rangi peke yake, usanii. So Fariji and Peace League Africa na pia Paka Pictures, manake now they do a good job, manake kama unashika hama vijana and hubiri amani, we are preaching the peace and getting to the vijana.
Yes.
Paka Pictures, they are our
Watu wengi wakisikia mtu anazungumzia kuhusu art pia wanaonaga tu mtu wa kuchora chora. University watu wakuja zinawekwa kwenye humanities, zingine zinawekwa kwenye arts, vitu kama sociology zingine katika social science, zingine zinawekwa katika arts. Kwa hivyo tungependa leo wewe kulingana eleze arts ni nini?
Art as art is a cluster, yeah.
Talent. It covers everything about talent. Na aya, kuna art as art kama content now. Doing content, as I said, kuna movies, kuna documentaries, you can do series, you can do it through visual arts.
Mashallah.
Yes.
Mashallah.
So we do content production into those angles. Yeah.
Na kwa nini ufikirie youth?
The last, from like 2008, I worked in Tanzania.
Okay.
Tanzania entertainment field yao is very, they have passion na usanii.
That's good.
So having indulging with them with a very big production ambayo nilikuwa nafanya na Jiffy Pictures, I was there with them. Don't just provide empowerment through usanii peke yake, ati wasanii.
No.
There's those, there those people who are behind cameras, background, which bado pia wao wako katika part of entertainment, because it is through them that we see these things that we're seeing.
No.
So all these people ambao wanafanya the good work that you see in Tanzania, wengi hawajaenda hata shule.
Eh?
Yes.
Hajaenda shule.
Experience and talent, pure passion. Cameraman ambaye yule ameenda shule hajamuingia. Why? Because of that experience. What does it that they can learn through something very small, they learn and do great. So vijana wa Tanzania waliniingia sana. Behind hawaonekanagi na mtu. It's just the names that was naenda in credits. Lakini hakuna mtu anamjua. And labda wengine tunakesha, tunafanya kazi. You see the passion in them. Na ukimwangalia mtu, wallahi, elimu sio hiyo tu kuwapatia.
Naam.
Yes, and they explore.
Naam. Naam, shukrani sana mpendwa mtazamaji, bila shaka unamsikia dada yetu Fatma Chamshama, bila shaka kamera kama sisi hapa. Kwa hakika ukitizama, labda mimi tangu niamke saa 11 alfajiri nimekuwa na mikutano kama mitano sita. Hapa sasa ni mkutano wa kuhakikisha kila kitu iko sawa na hawajikani. Kwa hivyo leo bila shaka itabidi nimshukuru sana ndugu yangu Ramadhan Said ambaye kwamba ndiye manager wetu, anaitwa Mr. Mohamed Jenebi. Ni mtu roho yake safi ambaye kwamba anatuongoza kila siku, fanya hivi Dr. Hassan, fanya hivi. Bila shaka haonekani kama mchwa. Ukimwambia twende Mombasa leo kushoot, anaenda Mombasa. Siku moja tumeingia mpaka ndani ya bahari, anashoot ndani ya bahari, namwambia utaanguka, lakini ile passion ya zote tunaomba kuwatathmini wote ambao kwamba wanafanya ili kuhakikisha na kufanikisha mambo kama haya. Sababu kutoka hapa mimi nitakuwa nakimbia university kusomesha, yeye atabaki hapa kungojea mtu mwingine. Kwa hivyo hao ni watu tueleze ili tupate kuinua usanii nchini Kenya, ili kuinua talanta nchini Kenya, vijana twafaa tufanye nini?
Tu na la muhimu zaidi, once you recognize them, kuna kitu dadangu amesema about stretching your hand. Umeona? You stretch your hand ndio huyu kijana aweze kukushika. Most of us, our hands kuwashika. Jambo la tatu na la muhimu, it's not enough to stretch your hand. Lazima tuwamulikie njia, tuwashike mkono.
Okay.
Ametaja behind the scenes, behind the camera. Pia mimi sikuwa nikifikiria, tulikuwa naye siku moja hapa tunaambiwa hii studio ni safi, tumekuta imeandaliwa. Who actually do the behind the scenes?
That's true.
I think my sister Paka Pictures, hiyo kazi ya kutaka kuleta hiyo talanta na kuikuza, that is what me and you pale PL Peace League Africa na Fariji tutazidi sasa kuwashikilia.
Naam.
Ya tano, to give them an opportunity. How do you give them an opportunity? By networking, by ile word of mouth. Itongo nini ile word of mouth? Kama sasa tukitaka kujua kamera tuko na ndugu Matolo.
Ndio.
Kwa hivyo pia sisi we also need not only kuwamulikia but you also need to be their voice.
That's true.
Asante.
Naam, shukrani sana kutoka katika mitaa ya mabanda. Leo wengine wana drive gari kubwa, leo wengine ni wasanii wakubwa. Hivyo wanavyosema networking na kutoa neno zuri kuhusu kijana, si kuwavuruga vijana saa zote. Kuna baadhi pole pole. Naam, tunakuja katika mambo ya education. Unajua umesema kuna baadhi ya wasanii hawakwenda shule na wako katika hataki kutaja majina leo hapa, lakini wanajulikana. Akiingia kwa kamera hivi, kila mmoja ana switch kila kitu, anaangalia tu kwa ule mtu, na hajaenda skuli ya journalism. Wako wanakwambia wenyewe kuna elimu aina nyingi, kuna elimu ya kusoma, kuna elimu ya kuzaliwa, kuna elimu ya experience, kuna elimu ya kupata shida. Tuje kwako dada Fatma Chamshama, utueleze Ministry of Education inakuja na mambo mengi. Tungependa uzungumzie hii competence based curriculum Ina advance vipi ama ina develop vipi talanta ya watoto?
Mzazi. CBC, it's a good thing about as the ministry na government ilileta, because we are not only you will get to know that. So with me, what I can advocate for the ministry ama government is to emphasize more on the drum part of it. As wakiendelea kufanya hapo mpaka ikue. So part of that pia, kwa nini one day asije akaniambia nimeambiwa ni act hivi na unichukue. One thing that I can emphasize on the CBC iongezwe was hata kama wanasoma, there are these times ambapo wanasoma labda ka story, a story book.
Perform hiyo sasa.
That book, that ka story ambao umesoma, njoni hapa and then act on it.
Mashallah.
Hapo utakuta iliwa to me, labda wazazi wengine, but to me imekuja at a time whereby pia tunafaa tuangalie mental health ya watoto wetu. Our mental, nawaweka top kwa vitabu, toka shule njoo fanya homework, hana time ya kucheza, hana time ya kufanya chochote. But with this CBC they take breaks and do some wako ana kipaji hichi. So yes.
Namshukuru sana mpendwa mtazamaji, bila shaka nina hakika pale waziri Profesa George Magoha yuko amepata waziri Fred Matiang'i sababu alikuwa ndio champion wa mambo haya. Bila shaka ni watu ambao kwamba watakuwa na furahi na PS na vile vile CAS Maimuna, lazima ni watu wanafurahi sana kuona unazungumza na kate sekol kwenye meza, unaambia bwana, nikitoka hapa to discuss na unipatie position kwenye hizo board za serikali, utasaidia sana katika hizo board. Nafaa kusaidiwa. Ingawa kuna mambo challenge ambayo kama zitatokea, mzazi akiambiwa apige video atasema mimi simu yangu hata haina ile kamera ya comment. Juzi ameniambia I love my dad, my mom and dad, alafu nyuma ameambiwa comment sana, mimi nikaandika nikamwambia soma, na alisoma. Mimi sikuzima na ndevu niko sijui kizungu, lakini mtoto mdogo ana tena skuli ya serikali anakuja kila siku analetaga. Jana subhanahu wa ta'ala for all the bounties to our family, nikampa, nafikiri yeye atajua kusoma, akasoma. Aliposema bounties nilishtuka, sababu nilifikiria anasema bama nini kifaa kufanywa kuhakikisha kwa mambo yamekuwa mazuri zaidi katika CBC.
Kwanza kabisa nitawarudisha na mtangazaji na mtazamaji nyuma. Kitambo kulikuwa na kitu ilikuwa ikiitwanga active kwenye sports. Kama unasoma, kama nasoma, kama dada nasoma, they also ended up being good academically.
That's true.
Academically pia walikuwa hapo.
Naam.
Number two, kitambo tulikuwa na vipindi kama public speaking. Kitambo kulikuwa na sanaa ya Kiswahili.
Kweli.
Kitambo used to yoyo. So the one thing that was consistent in hiyo ni it actually grew your talents without calling it CBC.
That's true.
Kumbe nao hiyo ndio sasa ilikuwa debate club kama hiyo 4K club, hata nilikuwa nimesahau, thank you, umenikumbusha. Kama ulikuwa sports,
Ilikuwa ni kuungana kufanya kusaidia Kenya.
hiyo patriotism through agriculture. Na kumbuka siku hiyo mpaka wa leo tunasemanga agriculture is the mainstay of Kenyan's economy.
It's true.
Mpaka wa leo, si unaona? Kwa another there is a bit of education walipata about ukulima. You see, the people, look at the people walikuwa kwa debate club.
Parliament. Na wengine ni lawyer.
Ndio hiyo sasa. Watu wengine wakili, look at the magistrates. Angalia watu wakili na nini, waangalie labda tu.
That's true.
Nasema hivi, hii CBC, it is basically we are not reinventing the wheel. Hawa tu nini? All ile saa tunaomba hustling nini nini mapato, but pia we have known that today's kulea watoto siku hizi na vile sisi tulilelewa tofauti kabisa. Kwa hivyo sasa.
Cha mpendwa mtazamaji, Bwana Kiarie Mwangi anakueleza kulea watoto zamani na leo ni tofauti. Kumbuka mpendwa mtazamaji, kwa sababu tukirudi hapa tutakuwa tunachukua simu zako, tutakuwa tunaangalia social media tunatuambia nini. Na tunakukumbusha mpendwa mtazamaji katika HK na vile vile Nataraji Fariji watakuwa huko live katika Facebook yao. Usibanduke sababu tukirudi hapa ndio tuna mengi zaidi tulokuandalia. Shukran.
Everyone can view us anytime. Install AlhudaTV mobile application today by going to Google Play and view us on the go.
Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana sana tena baada ya mapumziko mafupi ambayo kwamba tumekuwa nayo. Unajua binadamu, mpendwa mtazamaji, chomoka unarudi tena. Kumbuka host wako katika show kama hii ndugu yako Daktari Sheikh Wakili Hassan Kinyua Omari, na topic yetu ya leo ni kutoka Fariji. Mpendwa mtazamaji, tulikuwa kabla ya break tunazungumzia masala ya ulezi ni tofauti. Kumbuka mtazamaji, pia kabla tujaenda mbele, kwa kuwa tuko live katika Facebook ya Hassan Omari na vile vile Facebook ya Dr. Hassan Kinyua Omari, na vilizungumza Bwana Kiarie Mwangi, wewe ndio ulikuwa umesema ukitathmini ule ulezi wa nitapigwa kule Mambrui na Lamu. Sasa mimi nilisoma kule, nitasema ulikuwa, ambapo ni sawa kusema ulikuanga, ni ile tu, unajua kuna watu wengine wa zamani na wa leo tofauti kwa wapi? Baba, kama baba utazungumza na mama naye kama mama aseme, tukingoja simu za watazamaji.
Kwa hivyo kwa mada ya leo, huyu pia angeweza kuwa scout. Huyu msichana wangu mbali na hii angeweza pia kuwa swimming. Angeweza kuwa swimmer. Sio dadangu?
Naam.
Kitambo tulikuwa ukisema mtoto ni wa community.
Community.
That means kama Fatuma angekosea shule, alikuwa na ruhusa kunyoro, anamtandika na mamake angejua ametandikwa.
Anaongeza.
Sasa kwanza ndio kabisa. Kuna wale ambao waliingia katika nyanja za usanii na manini, manake labda kuiga mama yake vile anamfanya manini. Then kukakuwa na hii period ambapo ndio nini na kidogo niseme na hii naongea kidogo ina whisper, tukaanza kusema wewe ukiwa umepata A ndio sasa tena tunaona ile ukuzaji wa talanta.
Uko sawa.
People are now realizing art is paying. Ala, kwa hivyo sio mapato na actually anakuwa ni better kuliko ule ndugu yake ama dada yake. So nafikiria hizo ndio tofauti na sasa tuko
Mtazamaji, bila shaka Bwana Kiarie Mwangi anakuambia we must start looking at the issue of youth and talent as mpaka watu washangae. Unajua, nakumbuka mimi nikiwa mtoto nilianza kutoa mawaidha nikiwa miaka 7. Twamshukuru sana mwalimu wetu Sheikh Muhammad Said Al-Khattat kule Embu, ambaye ndiye aliweza kufanikisha jambo kama hili la Mungu. Na mwingine ni mwalimu huu mwingine. Mtu yuko class 2 ni mwalimu wa class 1. Wa class 3 ni mwalimu wa class 2. Sasa nakwambia bwana mwalimu, zungumza na huyu mtoto. Mimi namwambia asome awe daktari ama engineer, yeye ananiambia football, football, nataka kufanya football. Mwalimu kufanya nini football academy? Kwa hivyo nafikiri ni jambo kama nafahamu nieleze nyinyi wazazi wajue wanafaa kumpatia mtoto ile passion yake, kwa sababu mtoto. Dada Fatma, wewe hebu zungumzia masala ya ulezi wa zamani na ulezi wa leo.
I can highlight kwa waliotangulia.
Naam.
Wewe umetangulia, wa nyuma yako wewe ni mwalimu wake.
Naam.
The same applies katika uzazi. Why do that? You think you know too much. No, you don't. When parenting, you also learn. Because kama wazazi, utakuta imefikia generation ambayo this generation is the worst. Kama utakaa chini kama mzazi na uspare, you spare the rod, you spoil the child. So as hujui unalani yeye. Like for instance, juzi juzi tu nimekuwa na maneno tu na mtoto wangu. Wewe utaniona mimi ni mtoto, I'm still your small boy, but I'm not.
Naam. Naam, shukrani sana mpendwa mtazamaji. Leo generation ya leo lazima iangaziwe sana, kwa sababu mzazi unakuta kijana anaweza kuwa anatongoza msichana ambaye yuko hapo nyuma, ama msichana wanawafuatilia watoto wao sana. Discipline, turegeshe discipline kama zamani. Mzazi usikubali mtoto, na turudi kama zamani. Sikuna nyumba 10, wale watu wa nyumba 10 kama vile nyumba 10 na mtoto pia wa nyumba 10.
Yes. Exactly.
Hawa watoto nyumba 10.
Nje. Unakuta mnacheza, jirani yule pia ni mama yako, ukimwona unaogopa.
Naam.
Nowadays hamna hiyo. Unakuta watoto wako wewe umewacontrol wanne, wangu wawili, wa dadangu wawili. You will brag huko nje useme mimi wangu. Wazazi naimiza na naimiza. We check these girls phones, girls and boys, we check this. Liaga atakuwa na delete. Me, I look at them wisely. Naweza nikazichukua kama wamelala na naperuzi. Kuna hii na hii. Unajua kuna hii inaendelea na hii na hii na hii. So they be aware. Exposed kwao kwa hizo vitu. Wao wako exposed in a lot of things. So it's only us who will east. Let's make sure we are there to guide them, because a lot of things in these phones zimekuja kupotosha what's the internet, what they're exposed to. Even at the little age of like 3 years, ameshaanza kuwa exposed and it becomes good.
Thank you.
Hapo ndio umenifurahisha sasa. We can use the same same phone positively na hapa site, kwa sababu mambo mengi yaweza tokea.
Yes.
Hapa nitaweza tu kusoma baadhi ya madodi yasema shukrani sana, tuwapata vizuri sana tukiwa sehemu za kule Kipeto na vile watoto na vile vile namuona ndugu yetu Abdul Karim Mwendwa, huyu ni mambo gani yaweza kufanyiwa angalau kama kuwekwa speed governor, sababu wanakimbia mbio nyingi sana, na vile vile na ningependa kujua nini kyafaa kufanywa kwa sababu siku hizi shule watoto hawafai kupigwa. Kwa hivyo watoto kwenu.
Maybe I take over hiyo swali ya kwanza. I have experienced and what I do a lot ni kukuwa marafiki na watoto wako.
Okay.
That is the best. Their friends, utakuwa unawajua zaidi. Sio kwamba rafiki ndo wanamjua zaidi ama they are controlling them. Be to the line, draw the line.
Okay.
There's this line that you can't move, that you can't draw, you can't go beyond it. Very clear.
Okay.
There are point utakuja utamwadhibu because kuna programs.
Okay.
Because these programs na sports na dramas, let their mind
Speed governor yangu hiyo inaitwa speed governor, ameuliza mimi sasa inaitwa Bazenga.
Okay.
Bazenga inaitwa Bazenga. Bazenga is a production ambayo sasa inashika the sports, drama, music. Sasa Bazenga, it's one of them. Na hiyo jina lenyewe la ucheshi Bazenga mdosi, kama tusi.
Unaona kama matusi.
Sasa kwangu tu labda dada tu ataeleza kwa kina, lakini tu arts. Leo tunazungumzia arts. Na art ile labda dada yetu atatueleza zaidi pale paka.
Eleza Bazenga. Tungependelea sana mtueleze kwa ufupi safari yenu. Bwana Kiarie, wewe unajulikana safari yako ya kusaidia nzuri mnaofanya kusaidia vijana mpaka wale ex kupromote youth. Amefanya kazi gani? Labda atafika kwenye Bazenga yake. Naam.
Producing and everything. So as Paka Pictures, nili grow through being exposed na with Jade earlier. Nilifanya kazi na vijana ambao wapevu sana, underground, quality, everything it's into standards. So that gave me that passion because there are these talents, sisemi za usanii, like I've done Bazenga. Bazenga is a content on its own. It's a series. It's a series more of more. It was a big thing in Kenya, ambapo hapa hata anaitwa nani, kwa nini ilienda sana? Because it reflected ama ilikuwa ina execute whatever is really happening hapa tunazoziona sasa ni mapenzi, huyu akawa mapenzi, huyu akafanya, huyu akafanya, akafanya. But hatujakuja hapa chini tukaangalia what is happening in the ground. Kama Kenya tunaangalia tu arts with these big names, wasanii wakubwa, mimi with but down here. Why that story? What are the positive remarks on that stories? The story, a patron of that gang who came and reformed later and became a very suitable person to get to the position whereby mtu anajiambia yeye ni patron ya waizi wa gang. Why? And maybe through that art and through that series they can learn, kumbe there's always another side of the coin. So Bazenga is that, purely that. The trailer, we shot it, we did it underground, majengo behind it. Hauwezi ukaamini ni vijana ambao hawajasoma shule ya mtu, wako majengo, wako mlango kubwa. Having Bazenga.
Tungependa sana siku moja hao vijana at least waonekane hapa, hata kama wataweza kuperform.
Yes, I'd love to.
Dada Fatma Chamshama alivyozungumza na 20 ama 30 alitoka akiwa labda amempachika mke wake. Tueleze watu kama hawa, how can we integrate them to the society, na vipi sports itawasaidia, kwa sababu umefanya. Kwa hivyo ukija wewe unakuta mara nyingi hata wazee utakutafuta vijana wadogo wakaenda, sababu wale wazee wenzake wengi hata walipoteanga.
Pia Peace League Africa na Fariji ndio pia ule mtu ambaye anatuona ajue tuko na characters watatu japa, lakini rafiki wako sana Isili anakujua sana.
Naam.
Na kuna kitu dada weka pamoja na katengeneza hii, alitumia mfano wa kusema kule Tanzania na sisi tunasikiza bongo, tunasikiza sports, tunafanya Peace League Africa na Fariji tunafanya arts, ndio sasa ushirika, hiyo ndio ushirika mpya na Bazenga na Kruron. Tunasemanga crime prone, bado hawajaanza Hawajaanza wizi ama sio watu wabaya, lakini ukiwaangalia wanateremka. Sio lazima usome na yako, soma na la mwingine. Kule tumekuwa na wewe na kule jela na nini. Hii ni ya arts. It's a very powerful constituency. Into such a production unawapatia ajira la kwanza. La pili, you are giving them what is called is a god of second chance. Labda ulikuwa njia potosha, umerudi tena, umenyooka tena. So ndo naitongo bazenga, ndio nitoe 500. But hiyo bazenga pia labda tu nikidhani nikitoka kwa bank kwa ATM, mara watu wa matatu wanasema hey, bazenga leo. But na labda utatusahisha, lakini hiyo jina pia labda
Tuko modi ya uchaguzi saizi Kenya, ukiangalia campaigns nini, mungewaeleza vijana kuutilize vipi hizi campaign angalau unazozikisha wafaidike, sababu pia lazima.
Niseme labda ni tabia ambayo imekuwepo. It's because kama saizi politicians, they are the most easy, they'll do anything for you.
That's true.
Let the youth take that advantage. Advocate for what can, those 5 years, advocate for what can be overdo. I have something, I have this talent.
Good.
Mheshimiwa, utanisaidia hivi na hivi na hivi.
Asante.
Something that can
Asante sana mpendwa mtazamaji, bila shaka nakumbuka nilikuwa nimeenda Mombasa na natembelea kuna wanasiasa nikakuta wanatoa pesa kugawanyia watu. Yaani mtu msikubali tena kupewa pesa kama hii. Mwambieni kama ni mkweli aende mahali afungue car wash, sasa wasaidie vijana. Hii handouts inakufanya ubakie kwa fukara ama za kuajiri walimu wengi sana, maadia walimu wa dini.
ama wapatie network to showcase.
Waziri Matiang'i amefanya lile, na vile vile PS Zainab Abdallah, Mungu ambariki, na vile vile PS ya walimu 78 wako leo Kenya Prison. Watakula familia yao mpaka wazeeke. Furahi sana, lakini tupe na saa yako kwa siku ya leo. Lakini tuanze na Kiarie kwanza, alafu wewe. Naam.
nasaha yangu ni ile ile, itakuwa sawa.
Shukrani sana mtazamaji. Kwa hivyo usichukue hiyo kusema ati sipangwingi, kubali kupangwa ufike mahali
Work on your talent, work on your talent, work on your talent, na ya mwisho, implement that talent.
kusaidika na ujue utakwenda wapi wewe, watafute tu Peace League Africa wakiwa na fariji, na unaweza kupigia Peace 31462063. Almuhimu tusaidie vijana nao kesho kutwa wawe saa 6 adhuhuri hadi saa 7 adhuhuri, na ujue hapa NASAHA KWA UMMA ndio mambo yote. Usibanduke na endelea kutazama Alhuda TV. Shukrani sana.
Everyone can view us anytime through AlhudaTV mobile application today by going to Google Play and view us on the go.
الله أكبر أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا أشهد.